Beki la CHAN kimeeleweka Yanga. Mara baada ya kutoonekana katika mchezo mitatu mfululizo ya Yanga iliyopita, hatimaye benchi la ufundi la Yanga limeridhishwa na uwezo wa beki wao mpya raia wa Mali MAMADOU DOUMBIA, huku ofisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe akichimba mkwala mzito kuwa huenda staa huyo akawa sehemu ya mchezo wao Jumapili dhidi ya TP Mazembe. Tangu ajiunge na kikosi cha Yanga, DOUMBIA ambaye alishiriki michuano ya CHAN msimu huu akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Mali amefanikiwa kuichezea timu hiyo mchezo mmoja pekee akitumika katika dakika 45 katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sport dhidi ya Rhino Rangers, ambapo baada ya mchezo huo amekosa michezo mitatu mfululizo. Baada ya kuanza vibaya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya US Monastir Jumapili iliyopita, kikosi cha Yanga Jumapili kesho kutwa Jumapili kitashuka katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kuvaana na TP Mazembe katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya mashindano hayo. Akizungumza na Champion Ijumaa, afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alisema hivi na mnukuu, DOUMBIA ni miongoni mwa usajili bora ambao tumeufanya katika dirisha dogo la usajili. Kuhusiana na kwa nini amekuwa anzi kikosini hapo ni kutokana na kocha Yanga Nasreddine Nabi kumpa program maalum na muda wake wa kuzoea na mazingira na wenzake kabla ya kumpa nafasi ya moja kwa moja kucheza. Kwa sasa maendeleo yake ni mazuri na kocha Nabi ameridhishwa na kile ambacho anakionyesha mazoezini na kuendana na utashi wa benchi la ufundi, huenda akawa sehemu ya kikosi kitakachoanza mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo watu wanatakiwa wasiwe na pressure na DOUMBIA, kwani ni moja kati ya usajili mzuri, lakini kuna utofauti mkubwa kati ya beki na mshambuliaji pale ambapo wanasajiliwa ndani ya kikosi cha timu, kwamba beki anakuwa na nafasi kubwa, anakuwa na nafasi ndogo ya kuanza, tofauti na mshambuliaji ambaye yeye anaweza atakakosa mabao na timu bado ikapata pointi au ikapata sare, lakini beki akifanya makosa basi timu huweza ikapoteza moja kwa moja. Hivyo DOUMBIA watu wawe wastaarabu, kwani ataingia taratibu kwenye kikosi cha Yanga.